Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? Ebana, karibu tena kwa wakati mwingine tena tukiweza kukutana kuweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Ni muda na wakati mzuri kabisa kama kawaida, nikikukumbusha kwamba pindi ambapo ukibonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe hapo chini, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo pembeni, basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zijazo na kuwa ni miongoni mwa watu wakiweza kunufaika kwa kuweza kupata taarifa za kimichezo popote ambapo unapokuwepo bila kuweza kuhangaika kuanza kutafuta taarifa huku na kule. Kwenye kutafuta taarifa wewe unakuwa haupo kwenye shughuli hiyo, shughuli yako ni kuweza kupata taarifa kwa sababu ndiyo jambo muhimu kabisa ambalo unalihitaji. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu ni kubonyeza tu rahisi neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele, na kizuri zaidi ya kwamba pindi ambapo ukifanya hivyo utakuwa na uwezo wa kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote ambapo unapokuwepo bila kuanza kutafuta sehemu zingine. Bana, kizuri zaidi niandikie maoni yako hapo chini baada ya taarifa hii kwenye upande wa comment, wewe umeionaje na unaisikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania, nami nitapitia maoni yako. Bana, unafahamu ligi kuu ya soka ya Tanzania bara imeweza kurejea kwa mara nyingine tena kwa timu ambazo zilikuwa ni wawakilishi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa nazungumzia Simba pamoja na Yanga, huku Yanga akicheza katika siku ya kesho. Simba alikuwa leo hii uwanjani katika mwendelezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara msimu huu ambao Simba kidogo mambo yamekuwa ni magumu kweli kweli baada ya kuweza kutolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly 3-0, ukiweza kushuhudia nje ndani, akaja kucheza mchezo wa kombe la CRDB Bank Federation, yani kombe la FA, kuondolewa na Mashujaa pale mkoani Kigoma. Sasa ameweza kupata sare nyingine tena katika ligi kuu ya soka Tanzania bara ambapo alikuwa akicheza na Singida Big Star, Singida ambao sasa hivi imebadilishwa na kuwa inaitwa ilikuwa inaitwa EF, ndo sasa hizi wamekutana nayo. Sasa shughuli imekuwa pevu kweli kweli, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, ukiweza kushuhudia sare ya bao 1-1. Sasa mimi nimeweza kukusogezea msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa safari hii mambo yanaendaje kwa wekundu wa Msimbazi ambao gurudumu lao limekuwa ni zito kweli kweli katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa kuanza kabisa, nafasi ya 16 yupo Mtibwa Sugar akiwa na alama 17, nafasi ya 15 JKT Tanzania alama 20, nafasi ya 14 Mashujaa wakiwa na alama 21, nafasi ya 13 Geita Gold akiwa na alama 22, nafasi ya 12 Dodoma Jiji akiwa na alama 23, nafasi ya 11 Namungo akiwa na alama 23, nafasi ya 10 EF akiwa na alama 24, nafasi ya 9 yupo Tabora United akiwa na alama 24, nafasi ya 8 yuko Kagera Sugar akiwa na alama 24, nafasi ya 7 ni Singida Big Stars akiwa na alama 24, nafasi ya 6 yupo KMC akiwa na alama 29, nafasi ya 5 yuko Tanzania Prison akiwa na alama 29. Sasa tukianza nafasi ya 4 mpaka ya kwanza, hawa ni wawakilishi wa kimataifa wajao. Ukianzia nafasi ya 4 unakutana na Coastal Union ana alama 33 akiwa amecheza michezo 22 mpaka sasa. Huku Simba Sport Club akiwa na michezo 20 akiwa na alama 46 akiwa na alama 46 amecheza michezo 20. Azam FC ana alama 47 akiwa amecheza michezo 21. Da Young African ana alama 20, ana alama 52 akiwa amecheza michezo 20. Kwa hiyo Yanga na Simba hapa kwenye msimamo wamefungana kabisa na wana Lingana kabisa ukiweza kutizama michezo ambayo ameweza kucheza mpaka hivi sasa ambapo unaweza kutizama haya sasa mpaka sasa hivi ambapo kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara Yanga anamzidi Simba Sport Club takriban alama 6, ambapo ni michezo miwili ili kuweza kumfikia klabu ya Dar Young African, ambapo baada ya mchezo ambao atakwenda kucheza Yanga siku ya kesho dhidi ya Singida, hapo basi ndipo ambapo atakuwa wanakwenda kukutana, ambapo itakuwa ni tarehe 20 ya mwezi huu wa 4, ambapo atakwenda kushuhudia gemu hiyo ikiweza kupigwa pale dimba la Benjamin William Mkapa. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.